Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, kama tulivyokuahidi kupa kilicho bora zaidi, tupo airport kwa ajili ya kuwapokea mabingwa wa kihistoria wa nchi ya Tanzania, Yanga. Lakini kama unavyoona na unavyoshuhudia, hili ni vibe la wananchi ambao wamejitokeza kuja kuwapokea Yanga. Tupate kuzungumza nao, wana yapi ya kusema mara tu baada ya Yanga kuwa mshindi wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Madam Holiday says.
Habari za hizi nzuri.
Wema.
Namshukuru Mungu. Yes.
Bana, siku ya leo kwanza ni siku ya namna gani kwako?
Siku ya leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu ya kwanza ni kuwapokea mashujaa wa Tanzania. Hakuna historia ambayo imeandikwa nikiwa niko hivi na umri wangu huu. Hii ni historia kwa mara ya kwanza, ni historia katika taifa letu la Tanzania. Leo ninawapokea mashujaa wa Tanzania, Dar es Salaam Da Young Africans.
Bwana, neno moja sasa kwa mashujaa wenu.
Neno moja kutoka kwa mashujaa wetu. Kwanza nashukuru kwa mpira mliopiga, mpira mayai, mpira kuku. Acha ule mpira biriani, huu ni mpira kuku. Mpira kuku, mpira mayai. Mpira ulikuwa ni mzuri, mpira ulikuwa wa kasi, mpira ulikuwa yani una busara na hekima. Sema kilichotufanya tukashindwa ni hujuma. Hujuma tulizofanyiwa, tunashukuru CAF. Kama CAF wameiona mpira, kama wameona mpira, watajua jinsi ya kutenda. CAF itende haki. Sisi hapa uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, tuliwasha si mtaa, wakatuzuia, wakapiga kelele nyingi, tukapigwa faini. Lakini juzi wamekuja, tumewakaribisha, mafataki yamepigwa. Alafu kwao wamepiga mafataki mipira mitano uwanjani, mipira sita uwanjani, bado wanalala uwanjani usingizi wa manane. Alafu bado pia wanawasha moshi mpaka refa amesimamisha mpira kwa ajili ya moshi. Unaelewa vizuri? Kama kweli CAF wanajua kutenda haki, watende haki kwa huu mpira. Kama CAF wanajua kutenda haki, watende haki kwa huu mpira. Alafu kuna kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Kitu hicho nasemaje? Nasemaje? Nasema hii mvua iendelee kunyesha, isinyeshe wakati Yanga anacheza, iendelee kunyesha. Mvua inyeshe. Isinyeshe mvua kumsindikiza Yanga, au isinyeshe mvua wakati Yanga anacheza. Hii mvua inyeshe tu.
Lakini kuna watu wanapinga kwamba msimu huu Yanga imefika fainali, lakini kama kwa njia ya mtelezo, wapinzani mliokutana nao walikuwa dhaifu ile hali.
Sasa wapinzani tuliokutana nao walikuwa dhaifu hali, si ndio? Lakini wao waje wakutane nao, hata wao wale na wao ni wadhaifu hali, kwa sababu hata wao tunawapiga vile vile.
Bwana, yeyote anakula nyingi.
Ndio. Yaani yeyote anayekuja kwa Yanga, sisi ni timu ya wananchi, na maana hata yeye ni mwananchi vile vile.
Sasa mwenyewe nayo.
Hata yeye ni mwananchi vile vile. Alafu umesahau tu kusema kitu kimoja. Mimi majina yangu naitwa mimi Mama Mayele.
Mama Mayele.
Mama Mayele.
Mama Fisto.
Mimi Mama Mayele.
Tetema kwanza. Tetema mama.
Nasema hivi. Kitu kimoja ambacho nisije nikasahau. Nisije nikasahau. Hata mwanangu Mayele nataka nimwambie. Tangu ligi imeanza niliapa sitovaa kiatu mpaka Mayele avae kiatu cha dhahabu. Au achukue kiatu cha dhahabu. Naelewa vizuri? Ndio. Mpaka Mayele achukue kiatu cha dhahabu ndio kiapo changu kitatimia. Mayele kama jana ametajwa kuwa kama mfunga magoli bora, najua kiatu cha dhahabu anacho. Kwanza kesho anaweza kutembea na kiatu kimoja.
Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kiatu cha pili na utavaa kiatu cha pili.
Na kiatu cha pili.
Bwana.
Ndio.
Bana, hayo ni machache kutoka kwa Mama Mayele hapa airport, lakini pia wapo mashabiki wengine watuambie.
Asante sana.
Watuambie Yanga hii ya msimu huu watu wanasema kwamba imepita njia ambazo ni nyepesi sana. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Msuya.
Bana, Yanga kweli imepita njia ambazo ni nyepesi?
Yanga imepiga mpira kwake, yaani ile mpira ni Yaani mpira wenyewe kutokea. Sema ni hujuma tumefanyiwa.
Hiyo bwana. Kwamba bila hujuma.
Wale walikuwa wanakula goli nyingi sana wale jamaa wale. Dakika 85 yaani wanaanza kuwasha midude yao ile ifataki. Lakini wajomba walikuwa wanakula goli 4 au goli 5. Lakini sio riski. Tujipange msimu ujao.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida mjomba.
Wewe kama ukiniona ujue mama yako nipo, niko nyuma yako, mbele yako, nyuma yangu.
Mama
Mama Mayele, Fiston Kalala Mayele. Nimeamua kujitoa mimi na umri wangu huu. Nimeingia kwenye hamasa kwa ajili tu ya Mayele. Mayele, Mayele. Mayele kaibadilisha timu yetu ya Yanga. Mayele kaleta jina. Ndio. Mbali kote wanajua Mayele. Wanatafuta Mayele kwa gharama. Nakwambia Mayele, baki na sisi.
Sasa mama, vipi Waarabu wakiweka dau nono kumuondoa Mayele pale, unafikiri itakuwaje?
GSM kasema kauli moja, hakuna mchezaji mzuri atakayeweza kutoka kwenye timu ya Yanga.
Acha.
Hayupo mchezaji yeyote mzuri ambaye anaweza katoka kwenye timu ya Yanga.
Kwa hiyo Mayele bado yupo.
Mayele yupo, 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 yupo. Mayele yupo, Mayele yupo.
Bwana, inakuwaje?
Sasa kama fresh.
Kama mishe vipi? Mbona kama kinyonge? Au wewe ni mnyama umevaa jezi ya Yanga?
Hamna. Wewe mwanangu ni mwananchi.
Au sio?
Yeah.
Bwana, tunaona leo tunawapokea Yanga hapa. Ujumbe kwa wachezaji.
Timu yetu isikate tamaa, kwa ilipofika ni sehemu nzuri. Kwanza imetangaza taifa letu la Tanzania. Yaani kwa hamna mwananchi ambaye hatembei kwa kuvimba huko mtaani kwa ajili ya Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga ndio maana tumejumuika hapa kwa ajili ya kupokea timu yetu, kwa sababu imeenda kutangaza na nchi yetu, tushajulikana kimataifa huko.
Yeah.
Kwa hiyo hamna mtu anayekuambia kwamba sijui Yanga wamecheza na wepesi, mwepesi kapita kule. Na ni timu gani inapanda kule mwepesi? Hayupo.
Yeah.
Sisi tumeenda kupambana, tumefika.
Kweli.
Hatukati tamaa, tukutane mwaka kesho tena. Ligi ya mabingwa.
Bana, shukrani sana.
Anashukuru.